Lakini Chidingudingu, naamini wewe ni rafiki yake, atakuelewa tu. Naomba nisaidie katika hilo.
Juma fezuli, Juma nshenzi, Juma na adabu, Juma amekuwa so msikivu kwa watoto wala mabinkubwa. Hata jini inawezekana nsikii yule.
Unataka tugawane nyumba za serikali? Mimi nikuue, mimi niende jela, si ndio? Kwa nini unanizalilisha na kuwa unatembea kile kitu cha kimaskini wewe ukoje? Umekosa nini wewe hapa nyumbani?
Sasa mama, umaskini wako unaingiliaje hapa jamani? Issue ni ya kupika, uniambie habari za kupika na uniambie habari za mbombo, umaskini unakujaje? Alafu mbona unapenda kumsema?
Jamani. Elimu yako yote imesha kwa huyo wazanga wako. Hivi una akili timamu wewe? Kwenye hili bichwa lako hili una akili? Wewe rudi ndani.
Ah, mama mimi sirudi.
Mimi niende jela, wewe uende mochwari. Ndio unachokitafuta hicho mwanangu eti.
Mimi sijasema hivyo.
Tekla. Tekla.
Kwani mama shida iko wapi? Mimi naenda tu kwa Salma tena narudi sasa hivi. Nikija nakuja kupika.
Wewe. Kwanza hicho kimaskini chako kinakusaidia nini wewe hamnazo wewe? Tekla.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.
Mbona unapoumia dadangu? Kwa nini usimfuate Hussein anakupenda? Achana naye ambaye hakupendi, fanya mambo yako, unajipotezea muda wako bure tu.
Simpendi Huseni. Kwa nini mnanipa Huseni? Simpendi Huseni, nampenda yeye. Lakini kwa sababu wewe ni mtoto, ukikua utajua. Na utajua mapenzi yalivyo na yanavyoumiza.
Lakini yeye hakupendi dada, unajipotezea muda wako.
Naomba usinivuruge kwanza. Nipikie chakula mimi nile.
Alafu hapa mtaani kuna watu jinsi ninavyoishi nao, sijui hata wananichukuliaje. Unajua kuna huyu dogo anaitwa Hussein na brother yake, nashindwa kuwaelewa kabisa. Dogo unajua kuna mtu anampenda. Alafu mimi nashangaa mahusiano yake yeye na huyo mtu. Sijui ni kipi ambacho kimemsukuma hadi ananifuata mimi home, anakuja kunielezea kwamba kuna mtu anampenda. Sasa nashindwa kumuelewa udogo, sijui anahitaji nini kwangu mimi.
Anaitwa nani?
Ni huyu binti anaitwa Lizi.
Ah, Lizi. Anasemaje?
Huyu dogo mimi ananifuata home. Dogo anampenda huyo binti. Si umenielewa? Sasa nashindwa kumuelewa, anakuja home, ananiambia mimi anamhitaji huyo binti, na mwisho wa siku anakuja kunieleza kauli kwamba blaza, hivyo huyo binti hivyo kwani huna mahusiano naye wewe? Sasa nashindwa kumuelewa.
Ah. Kabla sijaongea chochote, nijaribu kukuuliza, ni ukweli hauna mahusiano naye?
Kaka, kiukweli huyo msichana mimi hayupo nafsini mwangu kabisa. Lakini huyo msichana ananionyeshia njia kibao, yani kwamba huyo msichana mimi ananihitaji, ananipenda sana. Ila mimi kuna mwanamke mwingine nampenda tofauti na yeye. Na nina imani ndani ya mahusiano ambayo nilionayo. Yaani na uhakika kwamba nilimtulie naye mimi ni mtu sahihi kwangu.
Ah, mimi nafikiri Hussein yuko sawa. Yuko sawa kwa sababu moja. Sisi wa Tanzania ni watu wa amani sana. Ni watu ambao wa furaha, upendo na tunaipenda sana amani. Nikisema sana namaanisha zaidi ya sana. Ni watu ambao hatupendi ukorofi. Kuna kitu amekihisi ndio maana akakufuata wewe. Hivi umeshajiuliza kaacha nyumba ngapi, kaacha watu wangapi akaja kwako? Anamaanisha kwamba anachokifanya na kijua anachokitaka yeye ni amani brother. Ndio kitu ambacho anataka yeye. Kwa sababu anajua kuwa huenda wewe ni mwanamke wako. Alafu yeye akajiingiza, lazima utagombana wewe na yeye. Katika harakati ya kuweka mambo sawa, ndo akaamua kukufuata kuuliza kwa umakini. Je, ni mwanamke wako ili msije mkagombana. Na wewe kwa kumjibu ni ule ukweli wako.
Ukimwambia tofauti, lazima utakuja kuumiza moyo wako au kuumiza moyo wake. Lipi sahihi kati ya hilo?
Kaka, mwanamke mimi siko naye. Na dogo alivyokuja mimi sikumvunja tamaa wala sikumvunja imani. Nilimwambia kabisa kwamba mdogo wangu mtu mimi siko naye. Kikubwa mno kwamba wewe onesha njia, onesha na imani je wa mtu ambaye unamhitaji. Sababu naamini siku moja atakuonesha upendo.
Oh. Hapo hapo mimi kukuongezea jambo moja. Nafikiri huyu mtu ni muhimu sana. Na inaonekana huyu Hussein anampenda sana huyo Lizi. Nafikiri itakuwa vyema ukionyesha ushirikiano na Hussein ili kuhakikisha huyo mtu anampata mpendaye. Ila sasa narudi kwako. Usije ukaumiza moyo wako kwa mtu unayempenda. Inaweza ukawa unampenda alafu ukawa unatudanganya sisi hapa.
Roho yangu ina imani na imelizishwa na mtu ambaye niliye naye. Yaani kifupi kwamba mtu niliye naye mimi nina njia naye. Ananipenda na ninampenda.
Haina shida, ila cha mwisho ninachokuacha nacho, usije ukautesa moyo wako kwa mtu unayempenda. Unaweza kuwa ukanifurahisha mimi kwa umtaki wa mwanamke, kumbe ndani ya moyo wako una ukweli wako. Au pia unaweza ukawa naye alafu kuna mtu unayempenda ukaharibu.
Dogo, inakuwaje?
Safi kabisa bro.
Naendeleaje mdogo wangu?
Namshukuru Mungu mimi niko salama kabisa.
Vipi swala lako, umefanikiwa?
Swala bwana kiukweli limekuwa gumu sana kwa sababu Lizi ni mwanamke ambaye najaribu sana kumuingia mara kwa mara lakini amekuwa mgumu. Kwa hiyo nashindwa kuelewa, sijui nitumie hata njia gani.
Hebu sasa kaniambia tatizo ni nini?
Tatizo mimi sijalijua kiukweli. Mpaka sasa hivi tatizo bado sijalijua.
Sikiza nikwambie mdogo wangu. Kikubwa mno kinatakiwa kwamba usikate tamaa katika jambo lolote ambalo unaamini kwamba ni jambo sahihi kwako wewe. Alafu hamna dhambi mbaya kwa Mwenyezi Mungu kama mtoto wa kiume ukata tamaa. Mimi naamini ukipambana na ukistiki hiyo sehemu ambayo unaamini kwamba hii ni sehemu sahihi, mimi naamini ipo siku utasonga. Sababu mimi na uhakika unampenda sana ule msichana. Na kwa jinsi ninavyokuona haitakiwi kukata tamaa.
Mimi niseme nakushukuru sana ndugu yangu kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unanipa ushauri mara kwa mara, na nitajaribu kufanyia kazi ushauri wako kwa sababu na imani nikifuata huo ushauri wako kuna jambo litajitokeza hapo mbele.
Ila kinachotakiwa usikate tamaa basi.
Asante sana.
Ah, poa ndugu.
Oh, in my life, nadondoka nyokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhaifu hali umenitema katende.
Chidingudingu,
Nini?
nimekuja hapa kwa shida moja tu. Nadhani Juma ni rafiki yako na nakusikiliza sana, ila anayoyafanya mimi siyapendelei. Kumbuka ana familia, alafu bado ana mtoto mchanga sana. Yule ni mama yangu. Naumia kikweli, lakini nashindwa nitamuingiaje Juma? Naomba nisaidie katika hilo, ongea naye.
Shani, huyo mtu ambaye unanitajia sitaki kumsikia. Huyo mtu ambaye unanitajia ni mtukutu, litukutuku. Itamwa, itamwa Shani. Mimi nimechoka kusikia habari zake. Kwenye vijiwe vya bangi ametelendi yeye, kwenye kahawa ametelendi yeye, kwenye daladala ametelendi yeye, kila kona ametelendi yeye huyo mtu ambaye unaniambia. Yaani ifike pahala mwanze kufikiria utu.
Lakini Chidingudingu, naamini wewe ni rafiki yake, atakuelewa tu. Naomba nisaidie katika hilo.
Juma fezuli, Juma nshenzi, Juma na adabu, Juma amekuwa so msikivu kwa watoto wala mabinkubwa. Hata jini inawezekana nsikii yule. Ila Shani, cha kukusaidia tu kwa vile ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi kila siku vizuri mimi na wewe, hatujawahi kugombana hata siku hiyo moja. Kisu kimegonga kwenye mfupa.
Sina budi kukusaidia Shani.
Nilitegemea hilo. Naomba nisaidie. Maana naamini kama hataweza kukusikiliza wewe, hawezi akamsikiliza mwingine yeyote.
Tawile che
Haya sawa basi mimi naenda, maana kinilijia hilo tu.
Shani,
Haya mimi naenda.
nikusindikize?
Hamna, usijali bwana.
Hakuna soda
Siku nyingine.
bwana we Shani. Ah, Shani we tume debese tinganinga. Wanawake siku hizi sijui wapoje, walimwengu sijui wapoje. Eti ho chidingudingu nida nida pano Juma uje ukae naye umwambie hivi na hivi, chani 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 chani, angejua ha. Subutu eti Juma hivi na vile, mimi mwenyewe nakutaka, alafu uje uniambie mambo ya kijinga, bintu chidingudingu wana ha.
Unajua mdogo wangu, kuna situation ambayo mimi sivutiwi nayo. Kila ninapokuja nakukuta hujalala, chakula hauli. Najua kama mapenzi yanaumiza sana. Labda tu kitu kimoja ambacho mimi naweza kukuambia, nitakusaidia. Nitajaribu tu kwenda kuongea naye na imani atanielewa, kwa sababu hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hiyo usijali, imani atanielewa, nitazungumza naye.
Kwanza kabisa niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na kaka ambaye umekuwa ni mfariji wa mawazo yangu. Pia ni mtu ambaye unaweza kuzicontrol hasira zangu. Pia ni mtu ambaye unanipa matumaini ya kuendelea kuishi katika hii dunia. Mimi nitafurahi kama utafanya kitu ambacho umeniahidi saa hizi.
Ila kitu kimoja tu ambacho naomba nikuombe, jitahidi sana kula ndugu yangu, kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi hata kazi haufanyi kwa sababu tu ya mapenzi. Najua ndiyo mwisho wa siku mapenzi yana nafasi yake, kazi ina nafasi yake na mapenzi yana nafasi yake, lakini unaporuhusu mapenzi yakachukua muda wako wote au maisha yako yote, unaweza ukafa maskini bro. Lakini tu mimi nikuombe kwamba jambo lako wewe ni jambo langu na jambo langu mimi ni jambo lako. Mimi nitalibeba jambo lako kama jambo langu. Hilo naomba nikuahidi, nitalibeba kama jambo langu, na nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo usijali, kula, rudisha afya yako. Sawa ndugu yangu. Najua mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza, hiyo inatambulika, na hakuna daktari wa mapenzi isipokuwa wewe mwenyewe. Lakini hakuna duniani mtu akasema mimi ni daktari wa mapenzi, hakuna. Na hata huyo anajiita yeye ni daktari wa mapenzi, basi yapo alomsibu mpaka akaamua yeye kuwa daktari wa mapenzi.
Mimi naendelea tu kukushukuru. Kingine nitafurahi kama utatekeleza kile kitu ambacho umeniahidi.
Kula bwana, sababu hata huyo Liz mwenyewe anaweza kukuona katika hali kama hiyo, anaweza kaona wewe ule bwana. Sawa, mimi nitaenda kuzungumza naye. So mwisho wa siku naenda kuongea naye afu anakuta katika hali kama hiyo. Jitahidi ule bwana.
Oh, mala Kanyokote in my life. Oh, umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko lipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe ewe. Ah, oh, ah, in my life, dondondoka nyokote in my life, kukukosa sitoke, dhoofu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika.